Mpendwa mtazamaji, napenda kukualika katika kutafakari neno la Mungu katika Dominika hii ya 11 ya mwaka B wa Kanisa. Nipende kualika kwanza kusikiliza Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Yesu alisema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hiyo alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Dominika hii ya 11 ya mwaka B wa Kanisa, Mwinjili Marko anatueleza kwa maneno ya Kristu mwenyewe namna ambavyo tunaweza kufananisha ama kulinganisha ufalme wa mbinguni katika maisha ya kawaida ya kila siku ya mwanadamu. Kristu analinganisha au anafananisha ufalme wa mbinguni kwa kutumia vitu vya ulimwengu, kwa kutumia vitu vinavyokuwa ama mimea ya asili. Na mfano ya Kristo juu ya ufalme wa mbinguni kwa kutumia vitu vya mazingira yetu inatupa mfano ulio mwepesi zaidi kuelewa kwamba ni katika hali ya kawaida mkulima anapanda mbegu, na katika kupanda mbegu anatarajia ile mbegu imee, ile mbegu ikue na inawili, na anatarajia mwishoni aweze kupata matunda ama mazao yatokanayo na ile mbegu aliyopanda. Na katika maisha yetu suala la mche kumea, suala la mche kukua na matarajio ya matunda liko wazi, liko dhahiri katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo mfano wa Kristo ni mfano ulio hai katika maisha yetu, anapotutaka sisi tuweze kuelewa namna gani bidii yetu ya kuelekea katika ufalme wa Mungu inavyopaswa kuwa. Lakini pia anatoa mfano wa mbegu ya haradali ambayo ni ndogo. Ndugu zangu, mifano hii miwili ya Bwana wetu Yesu Kristo inatukumbusha na inapaswa kututafakarisha sisi juu ya kukua kwetu kiimani, kwamba tumezaliwa katika utakatifu na tumebatizwa tukatakatifuzwa, na tangu ubatizo wetu tumeendelea kudumu katika imani, tumeendelea kuimarika katika imani. Lakini kwa mfano hii ya Kristo tunakumbushwa kwamba imani inapaswa kukua. Pengine tulikuwa na ukarimu wa kitoto, tuliamini tukiwa watoto katika ule ufahamu wa kitoto, tulikuwa na wema katika ufahamu wa kitoto, lakini wema na ukarimu wetu ni lazima uimarike, ni lazima ukue kwa kuwa na mtazamo mpana zaidi juu ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na juu ya mahusiano kati yetu. Na hivi hiyo ndiyo safari ya kuelekea ukamilifu wa maisha yetu. Safari ya kuelekea ukamilifu wa maisha yetu ni lazima ionyeshe kupiga hatua, na ni hatua ya kwenda mbele. Na hivi nipende kualika kila mmoja kutafakari ni namna gani amezidi kuwa mwema, namna gani amezidi kuwa mkarimu, namna gani amezidi kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na kwa jirani. Ni namna gani maisha ya sala yameonyesha matunda zaidi kwako na kumtumainia zaidi Mwenyezi Mungu. Kuna wengine tunapiga hatua mbili mbele, lakini wakati huo huo tunajikuta tunarudi nyuma kiimani. Tunatumaini katika nguvu za sala, tunatumaini katika nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini wengine katika mwendo huo wa kuelekea ukamilifu wa utakatifu wanarudi nyuma na kutishwa na ulimwengu na kuamini njia wengine za kishirikina, wengine kurudi nyuma na kutokuona nguvu za sala. Lakini Kristo leo hii anatukumbusha kwamba bidii yetu ya kuelekea ukamilifu, bidii yetu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu ni lazima iwe inaongezeka, na kila siku tuone mabadiliko ya imani yetu, tuone uimara wa ufuasi wetu na matunda ya utumishi wetu. Ndugu zangu, safari ya kuelekea ukamilifu, safari ya kuelekea mbinguni, Mtakatifu Teresia anatuambia ndiyo mbingu yenyewe, kwamba yale maisha ya bidii ya kuelekea mbinguni, basi tutambue ndipo wakati huo tunakuwa tumeifikia mbingu yenyewe. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho Kristo anatukumbusha na hasa anapotumia mfano wa mbegu ya haradali iliyo ndogo, kwa mfano huo kwamba kuliko mbegu zingine, anatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anawaangalia wale walio wanyonge, anawawezesha wale walio wadhaifu, wale waliodharauliwa, wale walio wapole, ili kwamba katika hali hiyo ya kudharauliwa, katika hali ya upole, katika hali ya udhaifu, unaweza ukawa mtu tegemeo katika uimara wa imani. Ndio maana tunaambiwa katika mfano huo hata ndege wanakuja kutua juu ya huo mti na kivuli chake kinakuwa ni faida kwa wengine. Kwa hivi mimi na wewe, ambapo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukajiona ni wanyonge, tukajiona ni wadhaifu, tukajiona ni wapole, tuna nafasi ya kuwa msaada kwa wengine, kwa sisi kwanza, hatua kwa hatua kuimarika katika imani na kujiweka zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tupende kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie bidii hiyo ya kutamani kufikia mbinguni na kuona ufalme wa Mungu kati yetu kwa bidii hiyo Ya kufikia ufalme huo wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Denis Wigira, ni paroko msaidizi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Asanteni sana.